Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, kuna huyu kaka ambaye ameenda mbele na kuexpose Nairobi tattoo scammers ambao wanaibia innocent Kenyans pale kwa njia eti wakiwaambia kwamba watawafanyia tattoo at a cheap price, na aliweza kupatiana experience ya friend wa kwake ambaye aliweza kuwa approached by these guys pale Nairobi CBD, eti atafanyiwa tattoo na 200 Kenyan shillings pale, na kwa sababu alikuwa anatamani tattoo na akaamua kuwafuata, na wakati ambapo aliwafuata na kufanyiwa tattoo, wakati ilifika wakati ni wa kulipia hela, yeye akadhani atalipia tu shilingi 200 pale, akapatiana simu, lakini wakati alipatiana simu aweke pale kwenye M-Pesa, wakaweka amount 4000, na ni kitu ambacho kiliweza kumshtua sana na akaamua kujitetea kwamba hakuwa anajua ni 4K, jinsi ambavyo walikubaliana ni tuso, lakini mbona waweze kubadilika pale. Na hawa si watatu wakajam zaidi, na ikawa ni kana kwamba wanataka kumpiga pale, na ikaweza kupelekea huyu msee kuweza kujitoa kwa ngori, ambapo aliweza kupigia marafiki ambao hawakuweza kumsaidia pale, na ikapelekea kupigia wazazi wa kwake na kuwadanganya eti ameshikwa na maafisa wa polisi aweze kutumiwa pesa ndiposa aweze kuachiliwa pale, na baadaye alitumiwa hela na akaweza kuwalipa pale, lakini akawa ameskamiwa hiyo 3800 pale badala ya so mbili pale. Wadau, na ni kitu ambacho kimespark reactions, wengi wakaenda mbele na kuanza kucriticize huyu rafiki yake na kusema kwamba yeye ni mjinga aje, kwa sababu hakuna tattoo ya so mbili. Wadau, wacha tusikie jinsi ambavyo huyu kaka alisema.
Mkiendanga tao mnapatananga na hawa wasee wanakuanga na mapicha wanaosemanga wanachoranga tattoo. Hawa wasee wenye wanachoranga tattoo hawapo tao. Manze hawa wasee hawakuangi watu wazuri. Kuna huyu beshte yangu fulani alikuwa anaenda Gikomba. So venye alikuwa anaenda Gikomba akakutana na huyu msee. Huyu msee akamwambia anaweza mchorea tattoo na tuso. Huyu jamaa alikuwa anataka kuchora tattoo. So ikabidi hawa wasee wanachoranga tattoo na wanaweka meno. So hawa wasee akamwambiaje, twende pale chuo manze tukuchore tattoo, sisi tunachoranga na tuso. Jamaa akaona hii ni deal fiti na alikuwa anataka kuchora tattoo, ikabidi ameenda nao wasee. So venye walifika hapo wakaanza kumchora tattoo fulani tu hapa ndogo manze, wakachora hadi wakamaliza. So venye walimaliza ilifika time ya kulipa do. So huyu jamaa akawapea simu ati simu weke namba yenu basi sasa niwalipe. So after wameweka nini, wameweka namba ya simu, then wakaanza wakaweka hadi price. Jamaa alipata, so ameweka 4000. So anaangalia hivi anashangaa, we mbona mmeweka 4000 na tulikuwa tumeelewana ni 200, ndio maana hadi nimekuja kuchora hii tattoo. Juu mimi ningejua si 200 singechora. So wakajamu wakasema zi hapa kunanga tattoo tunachoranga below 4K, na hii ndio tattoo ndogo yenye tushaichora na hii ndio price yenye. Sasa jamaa akawaambiaje, mimi sikuwa na hiyo do, itabidi sasa mmenipunguzia hiyo price. Huyu jamaa akasema, so akasema itabidi umepigia tu kila mtu mwenye unajua, marafiki wako nini. Jamaa akapigia marafiki, akapigia, hakuna mtu anataka kumtumia pesa. Akapigia hadi relatives, hakuna mtu atamtumia pesa. Sasa ikabidi huyu jamaa amepigia mzazi. So usikie venye huyu jamaa aliambia mzazi ati ameshikwa hapa tao manze, itabidi amemtumia pesa kidogo ndo aongeao makarao. So aling'ang'ana hadi wazazi wakamtumia pesa manze. Ilikuwa mbaya. Kuwa mjanja next time.